Alitoka hapa kama saa 7, saa 7, saa 7:30. Kawaida yake yeye huenda akichukua mboga nini vitu za wiki ama za kutumia hapa nyumbani. So akachukua akaenda, akachukua gari akapiga nini akaenda zake shamba. Mazungumzo yangu na yake ni alivyofika shambani. Akanipigia akaniambia kuwa kuna mboga, yani ashamaliza. Akaniuliza kama kuna chochote kingine, pengine ameweza kuwa amesahau. Nikamwambia sina chochote kingine. Akaingia gari akaja, akifika kivukio pale upande ule mwingine akanipigia simu, ambia angalie kwa pochi. Akakata. Sasa alivyokata ile dakika kama 10 hivi hakuwa amenipigia, nikamrudilia nikampigia. Mzee, uliziona umelipa? Sema hata tuko ndani ya feri. Hiyo ndio ilikuwa simu ya mwisho tuliongea na yeye. Ndio muda mchache baadaye nikapata alert kwenye simu kwa kuna gari imetumbukia pale. Na nikiangalia ile mida, ndani ya ile muda tulikuwa tumezungumza. Nikarudia simu nikampigia. Nilipompigia akawa yuko mteja. Ndio nikashtuka nikatoka hapa mbio kaenda pale feri pale kivukioni. Nikifika nikapata wale wahudumu pale, nikawauliza, wakanikonfirmia kweli kuna gari imeingia, lakini hawajui registration, hawajui ni gari gani. So ndio nikabidi nikaingia, nikaelekezwa pale police ferry. Kaingia pale, kaangalia, kawauliza wale, ndio wakanikonfirmia kuwa ni hiyo gari ndio imeingia na kuwa wanaanza kuitafuta. Mariam alikuwa ni mtu wa furaha. Alikuwa ni mcheshi. Kitu striking about her, alikuwa yuko very forgiving. Alikuwa haweki kitu kwa moyo. Akilala akiamka alikuwa she was a good home keeper, I would say. Na support alikuwa ananipatia kubwa sana. Mawaidha tulikuwa tunaongea mambo. Alikuwa ni mtu ambaye ana deep communication, alikuwa tunaongea. Kwa tunajengana, kwa tumezoeana kabisa. Mtoto yule alikuwa, naweza sema alikuwa ni roho yangu, maanake mtoto wa kike. Na alikuwa na hasira, lakini alikuwa ajui kama amekasirika, amekasirika, kama amefurahi, amefurahi. Na alikuwa anapenda watoto sana, alikuwa anapenda watoto, anapenda kucheza, very playful. Yeah. Nyuma kidogo alikuwa yuko kwenye vikundi pale kanisani. Sanctuary keeping alidumikia pale, na licha ya hayo alikuwa watoto anawasukuma sana maombi, alikuwa anawasukuma wakitoka ninio religion, yani wakitoka kanisani, ana mmesoma nini, what have you been taught, what have you understood. Alikuwa na follow up just to ensure the spiritual nourishment, wale watoto wanainuka kiroho. No, definitely I'm sure we'll get to the bottom of this thing because yule ni she's been driving for what, over 10 years on a license, na she's a very careful driver. One thing that alikuwa kwa Confidently mimi kama ningekuwa kuna namshuku driving skills zake, that is a very long stretch kumwallow yeye kwenda mpaka kule. So I really am doubting it was negligence on our part. That one I can rule out. You saw the car, it was in parking gear. You saw the handbrake was activated. So I believe one the investigation are complete, tutajua kuwa alikuwa ni ninio, alikuwa sio makosa yake wala ya gari. Kwa sasa hatujapata any help ambayo naweza sema ni substantial, ni well wishes. Lakini as a government hatujapata any, even though we have been promised, and I believe we are to have a sit with them on Monday, tomorrow. Hakuna official communication on what responsibilities zao ni zipi pale. We expect total support. We expect paramount, no family should undergo what we have gone through. If it is safety laxity that has been on the part of the ferry, we would pray that the Kenya Ferry fixes. It's a tragedy, the trauma that we have undergone as a family in the past 2 weeks. I will not wish any other family to go through that. And my expectation, obviously, is because this thing has become a national disaster for all of us. The government, my expectation is that the government will come in handy and help us to give our two loved ones a befitting send-off. Yeah, we obviously we had to come up with something, because even when the search was going on, people were gathering here. People were gathering in prayers. People were gathering at other various locations, praying. We already were incurring expenses. So we had to come up with a pay bill to help us in that line. However, we have publicized the pay bill number. We anticipate help from well-wishers and other bodies of the government maybe to assist us in this final journey. She called to ask for money kulipa ferry, because alikuwa kwenda alilipa mwenyewe, kurudi ni kama alikuwa amepungukiwa maybe, because she also pays the workers there. I believe she was short of funds and asked if pale kwa gari kuna some coins ama pesa. Na nikamwambia where my wallet was at, na akaingia na akachukua pesa na akalipa. Yeah, you'd expect hiyo phobia, lakini through prayers I immediately the next day we crossed the ferry. After that incident, we did cross to the Kenya Ferry Services. I'm a spiritual, I like to pray a lot, and that is what has helped me. I will not say it gives me any fear now crossing. No, I will cross. At least for now, comfortably knowing that we have our loved one already retrieved. But I would say this far, it is prayers that has helped us. Yeah, my faith was being tested, of course. But it shakes you to the core, knowing that you have to prove how you trust in your God. Yeah, because saying that you have faith in God is one thing, acting is a totally different thing. But we stuck with God, and He came through for us. My advice will be, obviously there is a God in heaven, and He's a faithful God in all his ways. Anyone that does not believe in God and believes in other gods, I'll just ask them by this Testimony that happened in the past few days is enough proof, because against all odds we stuck by this God and he showed himself strong for us. There is no special, they are all special to me. Yeah, I cry every night, I cry every morning. Yeah, but God is our strength.